Naam, nite Madema au Dr. Maganga ni mtabibu na mtafiti wa tiba asili na tiba mbadala.
Hebu shusha mstari hapo,
Ndugu zangu, katika mwendelezo wa masomo yangu leo nimekuja na dawa inaitwa Nsamba ya Nditima.
achia mstari hapo, nataka niingie studio sasa.
Dawa hii ni dawa kubwa sana katika miongoni mwa nsamba kali sana, ni dawa nzuri za mivuto.
Anza kutunga hapo nyimbo saizi hapo ya kunyosha mstari, nitakupigia.
Dawa hii hata kama umefukuzwa kazini, unahitaji kurudishwa kazini, inaweza kufanya kazi hiyo. Lakini umeachana na mwanaume wako, mwanamke wako na unahitaji kurudiana naye, kumvuta na kumrudisha kwenye mapenzi yako, inawezekana. Nyota yako imechafuka, mambo yako hayaendi sawa, hayaendi vizuri. Kupitia dawa hii ya Nsamba ya Nditima itakwenda kukusababishia wewe uweze kurudishwa katika ufanisi wako. Hii ni dawa nzuri kabisa, ni dawa ambayo imefanyiwa tambiko na imechimbwa kiganga kabisa. Ni dawa ambayo si ya kupapasa, ni dawa nzuri. Una changamoto kwenye mahusiano, una changamoto kwenye biashara, una changamoto kwenye kazi, kupitia dawa hii nyota yako imechafuka, unahitaji nyota yako ikae sawa, isafishike, nyota yako iwe na mng'ao, iwe na mwanga mzuri. Kupitia dawa hii kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utakwenda kukaa sawa kabisa. Hii ni nsamba, ni nsamba kali kabisa, nsamba ya Ititima. Yani unahitaji kuwa mtu mkubwa, kuwa mtu maarufu zaidi, ukubalike na watu. Hii dawa ni hatari, ni dawa kubwa kabisa. Lakini kwenye masuala ya biashara, biashara yako unahitaji iwe nzuri, biashara yako wateja wawe wengi. Kupitia hii dawa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, ukienda kutengenezwa utakwenda kukaa sawa kabisa. Dawa hii inatumika katika matumizi aina mbalimbali. Unaweza ukaoga, ukachoma, pia ukajichanjia katika mwili wako kwa niaba ya kutuliza mvuto katika mwili wako. Ni dawa kali sana. Unateseka kwenye mapenzi, unateseka kwenye masuala ya biashara, umefukuzwa kazi na unahitaji urudi kazini. Kupitia hii dawa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kazini kwako utakwenda kurudi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Kama ni mwanaume wako au mwanamke wako amekukimbia na unahitaji kumrudisha kwenye maisha yako, itakufanyia kazi.